Sababu Yesu wa Nazareti akiingia na change lifestyle inakuwa tofauti. Unaanza kutembea kitakatifu takatifu, sio mtu wa kuanguka anakusimama, kuanguka anakusimama. Yaani utafikiri una kifafa cha dhambi. Kifafa gani? Wiki iliyopita mwanaume mmoja umeanguka naye, haya ukainuka, Yesu Yesu. Haya amekusamehe. Wiki hii tena ndi Yesu Yesu Yesu. Yaani wewe una kifafa cha umalaya, kila mwanaume unaanguka naye tu day day. Paka umegeuka ni uwanja la mazoezi la vijana ambao wanatarajia kuoa, wanafanya practical kwako. Hapana mchungaji, unajua hawa vijana ukiwanyima hawakuoi. Haya, umewapa sasa wanakaribia 50. Kwa utaolewa na wa 70 ngapi? Mbona unawapa na wanaenda? Ngoja niwaambie wasichana. Niwaambie wasichana mko hapa. Niwaambie, kama wasichana wote mungeweka meeting, mwenyekiti wa meeting awe Mariamu mama wa Yesu, ndo awe chairman, secretary Elizabeth, alafu mkae kikao museme hivi, kuanzia leo marufuku msichana yeyote kutembea na kijana kama hajakuoa. Wote mseme tumefunga mageti, tumefunga na makufuli, funguo tutazipeleka kwa wachungaji. Anayetaka mimi nifunguliwe mpaka alipe mahali, ajitambulishe na nini, alete kwa mchungaji. Mchungaji atuombee, afungishe ndoa, ampe ufunguo, akafungue, niende naye kwake. Kama wadada wote mungeweka msimamo kwamba hatutaruhusu ujinga, hatutarara na mwanaume yeyote mpaka atakapotuoa. Ngoja niwaambie ukweli, mabinti mungeolewa nyie, mungeolewa sana, mungeolewa sana. Unajua sasa hivi kwa nini mnachelewa kuolewa? Hawa vijana wanaoaje wakati kila wanachokitaka wanapata? Mnaenda mpaka kwenye marumu zao, mnawafulia nguo, mnawapikia, mnawaoshea masahani, mnafanya kila kitu, yaani mambo yote, wanakula, wanakula. Alafu mtegemee wataoa. Wana haraka gani? Ukimuuliza kijana kwa nini hujaoa? Ah, hamna, nitaoa huko mbele. Ana shida gani? Anapata kila anachotaka.